Usemi huu ulionekana kuwapa Wakenya matumaini mengi dhidi ya ukatili wa maafisa wa polisi.
We do not believe that the might of the police should be used against citizens or against leaders.
Video hii na inayodaiwa maafisa wa polisi walikuwa wanajaribu kumteka nyara aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter ilizua maswali sio tu mitandaoni ila pia miongoni mwa watoto wa Alfred Keter.
The people who came to arrest him, or rather abduct him, were men. You people are fathers. God will avenge this for me, because whatever you have left in the hearts of my children, it is only God that can avenge for me.
Lakini je, ni nini kimebadilika?
A case in point is what has just been said here about what happened earlier today. And you guys clearly said in this conference that it was an abduction. I mean, it's just clear now that it is not an abduction.
They are not
This is an arrest.
So I was watching on TV yesterday when the president said when you are summoned and then you fail to honor the summons, that is when you are arrested in the manner that I was arrested. But I was not arrested, I was abducted. There were no summons. I was never summoned.
Awali Rais Ruto alikuwa amewashauri maafisa wa polisi kutokubali kutumiwa kumkandamiza mtu yoyote kwa misingi ya kisiasa, haya yakijia wakati ambao Alfred Keter anadai kuwa haya yote yanachochewa na misingi ya kisiasa.
And every police officer in Kenya that they must serve professionally in accordance with the law and the constitution, and nobody should blackmail or intimidate them to run political errands or political agendas for anybody.
And they were beating me up, trying to say that you've been against government. And then the questions that I was asked, one of it is my relationship with the former president, Uhuru Kenyatta, and my relationship with the current deputy president.
Hadi kufikia sasa zaidi ya Wakenya 30 hawajulikani waliko baada ya kutekwa nyara, washikadau mbalimbali wakiahidi kumshtaki inspekta mkuu wa polisi kwa kwenda kinyume na katiba ya Kenya.
All those who have been abducted to be released. If not, we are going to file contempt of court, and to those specific people who have deflected from those orders.
Lakini swali ambalo litasalia miongoni mwa Wakenya ni vipi utekaji nyara huu au kukamatwa kulingana na rais kutakoma. Zablon Macharia, Undugu TV.